Kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu wa video. Hii ni simulizi ya ujasiriamali ya 8 na ya mwisho ya kijana Hamza, msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliyeamua kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani baada ya kukosa ajira. Kwenye simulizi yetu ya 7, Hamza alitueleza jinsi alivyofanya uamuzi wa kupandisha bei ya vyombo kinyume na ushauri aliopewa na mawakala wake. Pia Hamza alieleza changamoto alizokumbana nazo za ongezeko kubwa la mauzo ya vyombo. Na mwisho, Hamza alitueleza hali ya biashara ilivyoanza kudorora kutokana na sababu mbalimbali. Hebu sasa tuendelee na simulizi ya kijana Hamza kuhusu jitihada yake ya kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Sasa hebu tuangalie suala la utafutaji wa mtaji wa biashara. Hamza anaeleza, kutokana na hatua ya mawakala kuacha kazi ya uwakala wa mauzo ya vyombo, biashara yangu ya vyombo ilizidi kudidimia. Ilibidi nianze kutafuta ufumbuzi wa kupata pesa ya kuongeza mtaji wangu wa duka. Mtu wa kwanza kumwaza ambaye angeweza kunipa pesa ni mjomba wangu. Lakini nilisita kwa kuwa mjomba wangu ndiye ambaye alinipa shilingi 1,500,000 kuongezea mtaji wangu wa kuanzisha biashara. Kwa hiyo sikuweza kuwa na ujasiri wa kurudi tena kwake kuomba msaada wa pesa. Nilitafakari uwezekano wa kupata pesa kwa njia ya upatu, na kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kupata pesa za upatu. Lakini nilikuwa nimechelewa kwa kuwa ingebidi nianze kuchangia michango ya upatu kwanza kabla zamu yangu ya kupata pesa haijafika. Laiti ningejua, ningeanza kuchangia upatu mara tu nilipoanza biashara yangu ya duka la vyombo. Hamza anaendelea kueleza. Vile vile nilitafakari uwezekano wa kupata pesa ya vikoba. Lakini tatizo lake linalingana na lile la upatu, kwa kuwa sikuanza kuchangia malipo wakati naanzisha biashara yangu ya vyombo. Ingebidi ningoje sio chini ya miezi 3 kabla ya kupata pesa ya vikoba. Nilizidi kuchanganyikiwa baada ya kufahamu kuwa utaratibu wa kupata pesa kupitia upatu au vikoba usingeweza kunisaidia, kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa haraka. Nisingeweza kusubiri miezi 3 au hata 6 kwa sababu hali ya kifedha ilikuwa mbaya. Sikuwa na jawabu la tatizo langu la mtaji. Kwa hiyo ilinibidi niende benki kutafuta mkopo, anaeleza Hamza. Nilipita benki kama 3 hivi kutafuta mkopo, na bahati mbaya sikufanikiwa kupata mkopo, anaeleza Hamza. Jambo la kwanza maofisa wa benki waliniuliza sababu ya kutaka mkopo. Hapo nilijibu kuwa nilitaka mkopo kwa ajili ya kupanua biashara kutokana na mahitaji makubwa ya vyombo kutoka kwa wateja wangu. Benki zote 3 waliniuliza kama nilikuwa naweka hesabu za biashara. Hapa walitaka kuona taarifa za mauzo na matumizi, mtiririko wa fedha na mizania ya biashara.
Jibu langu lilikuwa la kinyonge kabisa kuwa sikuwa natengeneza hesabu za biashara. Hamza anaendelea kueleza. Maofisa wa benki zote waliniambia sikuwa na ushahidi wa kimahesabu kuwa biashara yangu ilikuwa inapanuka. Hivyo walinishauri nifungue akaunti na benki zao, halafu niweke pesa benki kila siku zinazohusiana na mauzo. Waliongeza kwa kusema kuwa sikutakiwa kupunguza pesa za mauzo inayopelekwa benki kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Pesa yote ilitakiwa iende benki, na kama kulikuwa nataka pesa ya matumizi, basi nilitakiwa kwenda benki kutoa pesa kwa ajili ya matumizi. Anaendelea kueleza Hamza. Niliambiwa utaratibu huo wa kuweka pesa benki ungeendelea kwa muda wa miezi 6. Baada ya hapo, benki ingeweza kutathmini upanukaji wa biashara yangu na kiasi cha mkopo ambacho ningestahili kupewa. Hamza anaeleza. Nilikuwa nahitaji pesa mara moja na nisingeweza kungoja kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo uwezekano wa kupata pesa kutoka benki nao pia ulishindikana. Sasa hebu tuangalie athari za kuondoka kwa mawakala. Anatueleza Hamza. Mwezi wangu wa 5 wa kufanya biashara ulikuwa mbaya sana. Kuondoka kwa mawakala wa mauzo kulisababisha biashara yangu kupungua sana. Mwezi ule wa 5 tangu kufungua biashara, nilifanya mauzo ya vyombo ya shilingi 600,000 tu, sawa na wastani wa mauzo ya shilingi 20,000 kwa kila siku. Ikilinganishwa na mauzo ya mwezi wa 4 tangu kuanza biashara ambayo ilikuwa ni shilingi 900,000, sawa na mauzo ya shilingi 30,000 kwa siku. Hali hii ya mauzo haikuwa nzuri kabisa. Hebu tuangalie swala la kodi ya pango la duka. Hamza anatueleza. Nilizidi kuchanganyikiwa kwa kuwa mwezi uliofuata ulikuwa ni mwezi wa 6 tangu kuanza biashara. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi nilikuwa natakiwa kulipa kodi ya fremu ya duka ya miezi 6 sawa na shilingi 600,000. Kwa jinsi hali ya biashara ilivyokuwa inaendelea, sikuwa na matumaini kuwa mwisho wa mwezi ningepata hizo shilingi 600,000 za pango ya fremu ya duka. Sasa hebu pia tuangalie swala la kodi ya pango ya nyumba pale Sinza. Hamza anatueleza. Nilipotafakari zaidi ya mambo, niligundua kuwa kodi ya nyumba pale Sinza nayo pia ilikuwa inaelekea ukingoni. Nilikuwa nalipa kodi ya shilingi 120,000 kwa mwezi kwa ajili ya vyumba viwili, ambayo ni sawa na shilingi 360,000 kwa ajili ya kodi ya miezi 3. Hali ya biashara ya Hamza inazidi kuzorota. Baada ya kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani kwa kipindi cha miezi 5 na sasa inaingia mwezi wa 6, hali ya biashara haikuwa nzuri hata kidogo. Hamza anatueleza, sikuweza kuthubutu kuomba pesa kutoka kwa mjomba wangu kwa kuwa alikwisha nipa shilingi 1,500,000 wakati naanzisha biashara. Lakini pia sikuweza kupata pesa kwa mfumo wa upatu kwa kuwa nilichelewa kujiunga na utaratibu huo. Hii maana yake ni kuwa kama nilitaka kupata pesa ingebidi nisubiri sio chini ya miezi 6. Na vile vile sikuweza kupata pesa kwa mfumo wa vikoba kwa kuwa nilichelewa kujiunga na utaratibu huo. Hii maana yake ni kuwa kama nilitaka kupata pesa ingebidi nisubiri sio chini ya miezi 6.
Sikuweza kupata mkopo kutoka benki kwa sababu sikuwa na ushahidi ya kuwa biashara yangu ilikuwa inapanuka. Ushahidi ulikosekana kwa kuwa sikuwa na utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yangu. Kwa kuwa sikuwa natunza hesabu za biashara, kama nilitaka mkopo kutoka benki, ingebidi nifungue akaunti benki na kuweka pesa za biashara kwa kipindi sio chini ya miezi 6. Uamuzi wa kufunga biashara ya duka. Hamza anaeleza kwa masikitiko. Nilifahamu kuwa biashara yangu isingeweza kupanuka kwa kuwa sikuwa na mawakala wa mauzo ambao walikuwa wamenikimbia. Nilishindwa kuwashawishi mawakala warudi sababu hakukuwa na matumaini ya mimi kupata pesa za upatu, vikoba au kutoka benki. Wakati biashara inazidi kudorora, pango la fremu ya duka la shilingi 600,000 lilikuwa linamalizika na sikuwa na pesa ya kutosha kulipa pango la miezi hiyo 6. Wakati huo huo, pango la vyumba vyangu pale Sinza la shilingi 360,000 lilikuwa nao linamalizika na sikuwa na pesa ya kulipa pango la miezi 3. Hamza anaendelea kueleza kwa masikitiko. Baada ya kutafakari mambo yote hayo, niliamua kurudisha ile fremu ya duka kwa mwenyewe. Na kuhusu pale Sinza nilipokuwa naishi, niliamua nitumie akiba yangu ya pesa niliyokuwa nayo kulipa kodi ya pango kwa miezi 3 ya shilingi 360,000. Vile vyombo ambavyo vilikuwa vimebaki pale dukani, niliamua kuvihamisha kupeleka nyumbani kwangu Sinza. Nilitafuta vijana wa kimachinga ambao walikuwa wanakuja nyumbani na wanachukua hivyo vyombo. Wakifanikiwa kuuza vyombo, walikuwa wananiletea pesa na wao nilikuwa nawalipa ada ya mauzo. Mwezi wa 6 wa kufanya biashara ya vyombo, hali ilikuwa mbaya kifedha, na hivyo niliamua kufunga hiyo biashara ya duka la vyombo. Hii ina maana ya kuwa mtaji wangu wa shilingi milioni 3 ulikuwa umepotea. Sasa hivi nimeamua kuja kwa washauri wa mambo ya biashara, yaani Avic Consultants, ili wanisaidie nijikwamue hapo ambapo nimekwama. Anamaliza kusema Hamza kwa masikitiko makubwa. Ndugu mtazamaji wa video, sehemu ya 8 ambayo ni ya mwisho ya simulizi ya Hamza inaishia hapa. Sasa unadhani uamuzi wa kuanzisha duka la vyombo badala ya duka la rejareja ulikuwa sahihi kwa Bwana Hamza? Unadhani mtaji aliotumia kuanzisha biashara ulikuwa wa kiasi sahihi? Unadhani uamuzi wa kufungua duka kimya kimya ulikuwa sahihi? Unadhani uamuzi wa kutumia mawakala ulikuwa sahihi? Unadhani uamuzi wa kupanga vyumba viwili pale Sinza ulikuwa sahihi? Unadhani kiwango cha matumizi binafsi ya Bwana Hamza ya shilingi 600,000 kwa mwezi ulikuwa sahihi? Unadhani taratibu iliyotumika ya kupanga bei ya vyombo ilikuwa ni sahihi? Na unadhani utaratibu wake wa kuweka hesabu za biashara ulikuwa sahihi? Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi za ujasiriamali, tufahamishe kupitia video hii au tuandikie kupitia email address inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Na asante kwa kuangalia video yetu na karibu tena.